Nahisi nimezamisha meli, furaha imekwenda na upepo. Yule nilimpenda kweli kaniachie mateso, makande siogeze walio wakichoro. Kama ungehisi na feli ungeniambia. Kulala silali mwenzako, nikilala na kuona wewe, status na posti picha zako, najihisi nipo na wewe, nipo na wewe, nipo na wewe.
Amos. Oya oya oya. Inaonekana uko fresh leo. Ni kipi kinakusumbua? Hebu inuka kwanza. Eti uko sawa lakini?
Yeah, niko fresh kidogo.
Hauko sawa, sijazoea kukuona hivi.
Afadhali gisi nimekuona mkombozi wetu wa bahari ya mapenzi.
Okay.
Kweli siko sawa, niko kwenye mawazo sana. Kuna demu ambaye nilitaka kumpenda ila ananizingua sana.
Yeah. Ndo anakufanya ufikirie kiasi kwamba labda una tatizo kubwa.
Ndio.
Da, pole sana. Na najua ni jinsi gani unavyojisikia. Ni kweli nauma, lakini mimi ningetaka nikusaidie wazo tu. Unajua, kunatokea mengi kwenye swala la kuchumbia. Na kidume hatakiwi kuwa na mawazo kwa sababu mwanamke amemkataa. Kwa sababu elewa vitu viwili, kwenye kuchumbia kuna pointi mbili kubwa, yaani kuna kupendwa na kukataliwa. Hivyo basi asiyekubali kushindwa sio mshindaji. Na kingine ni kwamba sio kila umpendaye lazima akuje kuwa mpenzi wako. Yawezekana ukampenda mtu ambaye ameshapenda, hivyo ni vigumu sana kukupenda. Lakini kingine ambacho nitakusaidia, kwa kuwa labda yawezekana maneno yako ndio ilikufelisha, mimi nitakupatia mbinu ya kumchumbia mwanamke. Na miongoni mwa hizo mbinu ni kwamba vijana wengi wa siku hizi mnakuwa mnafeli kipindi cha kuweza kumapproach mwanamke for the first time. Sasa mimi nitakupatia mbinu ya kwanza. Unapokutana na mwanamke ambaye unavutiwa naye, unampenda, kitu cha kwanza mpatie salamu, kisha unamwambia jambo. Kwa mfano, mimi naitwa fulani, leo tariki fulani nimekutana na wewe, nimetokea kukupenda. Hivyo basi ningetaka kujua tutakuwa tunaonana vipi. Kama vipi, naomba unisaidie namba zako za simu. Usimuulize mwanamke, je, unanipenda au la. Maswala ya kumwambia mwanamke nitakuja kuchukua jibu langu, hachana nayo, yamepita kitambo. Yaani usilogo kumuuliza mwanamke kwamba umenipenda au la. Na pointi la pili, kipindi ambacho nakupatia namba zake za simu, hakikisha unatumia masaa 24 au muandikii wala haumuiti. Kwa sababu gani? Mwanamke anapokupatia namba za simu, hapo kuna ishara ya kwamba tayari anahitaji mazungumzo na wewe. Hivyo basi usiwe na haraka katika hilo swala. Subiria masaa 24 yapite ndio uweze kumwandikia. Sasa mnapofeli ni pale ambako mnakuwa mnawaambia unanipenda pia, atakwambia tu nitakujibia, nitakufikiria. Mwisho wa siku unampoteza. Umeona eh? Cha msingi ni kuweza kudili. Mwanamke ni mtu ambaye anajaa aibu sana. Yaani yawezekana akakwambia sikupendi kwa sababu tu ulimkazania kujibu. Hebu angalia mapenzi, neno na kupenda alinaga question mark. Sasa kwa nini unahitaji majibu? Kitu ambacho sio swali, unapendekeza. Yaani hakuna budi ya kuwaza sana, bado nafasi ipo. Inachokutakiwa tu ni kubadilisha mfumo wako wa kuweza kumapproach. Nenda ukamwambie unahitaji kumuona na unamfikishia ujumbe wako. Basi masuala ya kumwambia kwamba hakujibu, hilo jibu ambalo unalitaka utalipata baada ya wiki 2. Umeona eh? Na bila shaka kuna jambo lingine ambalo ningetakia nikukumbushe. Japokuwa nimesema yote haya, yawezekana sikupende. Na hapo usisahau kwamba kuna mambo mawili. Hivi ujiulize kabla ya kujiingiza kwenye mawazo ambayo kunayo leo. Hivi kati ya kumpoteza mtu anayekupenda na kumpoteza mtu anayekuchukia, ni nani ndiye amepoteza mtu muhimu? Kati ya mtu ambaye amepoteza mtu anayempenda na mtu ambaye amepoteza mtu anayemchukia, ni nani ambaye amepoteza mtu muhimu? Bila shaka jibu ni kwamba mtu anayepoteza mtu muhimu ni yule mtu ambaye anapoteza mtu anayempenda. Sasa wewe akikuchukia, akikukataa, Fahamu kwamba wewe umempoteza mtu ambaye anakuchukia, lakini yeye ndo amepoteza mtu ambaye anampenda. Hakuna haja ya kuumia bro, umenielewa?
Nahisi nimezamisha meli, furaha imekwenda na upepo. Yule nilimpenda kweli kaniachia mateso, makande siogeze walio wakichoro. Kama ungehisi na feli ungeniambia. Kulala silali mwenzako, nikilala na kuona wewe. Status na posti picha zako, najihisi kanipo na wewe, nipo na wewe, nipo na wewe, nipo na wewe. Aya, sio moja tambile ikai, umezima data umeng'oa wifi, umeondoka weza useibai, moyoni mwako umeona sikai, kila ngakoma umenyonge tai, kwako baridi pingwa ikatai, umenilisha chili kwa chai, moyoni mwako umeona sikai. Umenimisi